So ladies and gentlemen, naomba sikio lako dakika kidogo nisikize na unielewe. Kuna system ambayo sasa imeendelea ama inaendelea na ni hatari sana kwa especially sisi tumetoka Kenya. Watu wengi sasa wamejua wazi ya kwamba Wakenya wengi wanateseka ndani ya Kenya na wengi wako desperate kwa sababu wanataka kusafiri kwenda zao nchi za Uarabuni especially. Sasa wengi wao wana ule uhakika ama kuamini ya kwamba once wakimake it kwenda zao Uarabuni, especially nchi moja ambayo inaitwa Abu Dhabi UAE, basi huwa washa make it in life. Na kama tunavyojua sasa hii kwenda UAE kiukweli kabisa sasa hii kitu ambacho wanakitaka zaidi ni visiting visa, kwa sababu sasa hii ni ngumu upate working visa once uko Kenya ati usafiri direct zako kwenda UAE Dubai kwa sababu ya kazi ni ngumu, not unless uende na visiting visa mpaka Dubai. Ukishafika kule ndio uchenjiwe kazi na yule sponsor wako ambaye atakuwa amekuita ama yule host ambaye atakuwa amekuita. Sasa kuna system ambayo imeingia ndani ya Kenya na nataka nikushauri na kisikurambe kwa sababu haujanisikiza, kwa sababu wengine wameshauri wengine tayari, lakini wengine wakapuuzia. Baadaye mwisho wa siku kinaenda kinawaramba, wanasema "I wish I knew." Sasa story ni hivi, kuna wa Nigeria na Waghana ambao wako Abu Dhabi sasa tunavyoongea na ni masonko, lakini sasa hawa wanatumia maagent ambao wako Kenya ili wapelekewe watu ndani ya Kenya na ndani ya Abu Dhabi, na mostly wanataka wanawake, wao hawataki wanaume, wanataka wanawake. Unasikia, anafuata agent ambaye yuko Kenya, anamwambia nataka wanawake ama wasichana kama 20 ama wasichana kama 10 ama wasichana kama watano wakuje tufanye kazi ya saloon. Okay, tuko sawa sawa. Wanataka wasichana watano ama 10 ama 20 waende Abu Dhabi wakafanye kazi kama ama kazi ya saloon. Na hiyo kazi ya saloon ujue hata wapa working visa wakiwa kule. Kitu ambacho atafanya atawatumia visiting visa. Kwa sababu gani? Yajua visiting visa, atawatuma visiting visa hata kama ya 30 days. Atawapa ile agent, atawaambia mimi nitatuma visiting visa ya 30 days ili waweze kuja. Na agent ambaye yuko Kenya, tatizo lake, madam wewe unamsumbua kwa sababu unatafuta kazi, maybe umelipa commission ama kama hujalipa commission, maybe umelipa what we call registration fee. Sasa kila wakati unampigia simu kazi kazi kazi. So agent akishapata hii offer, yeye hata hafikiri mara mbili wala haulizi mara mbili, hata kujua kitu chochote kinachoendelea. Madam amejua kuna Mnigeria na anaitisha wafanyaji kazi kutoka Kenya, yeye anapeana tu, hajiulizi kwa nini huyu Mnigeria hatafuti watu wa kutoka kwao Nigeria akawapeleka kule wakafanya kazi na yeye. Yeye anacheki ame hii opportunity imekuja Kenya, let's go with it. Sasa nakupigia simu wewe msichana, na ujue anatafuta, anaweza kasema ya kwamba nataka 35 years mpaka 20 years, kutoka 23 years mpaka 35 years, ama kutoka 20 years mpaka 30 years. Anapeana age limit yake ambayo anaitaka yeye, na hata labda anasema nitumie picha ili nichague mwenyewe wale ambao nataka. Unapata agent anatuma picha kama 30 za wasichana ambao wameregister na ofisi yake ili aweze kuchagua yule ambaye ni Mnigeria ambaye kwa Abu Dhabi. Sasa mostly wanachagua wale ma beautiful faces, wanapata nataka picha full, anachagua wale wenye manyash, wale wenye mabudu, yani warembo kwa ufupi niseme hivyo, ama wale ambao wana muonekano, ama wale ambao yajua kabisa huyu nikimpata, nikimfanya hivi na hivi na hivi atakuwa na muonekano mzuri zaidi. Anamchukua, anachukua, anachukua, anatuma visiting visa kama ni tano ama ni 10. Wale wasichana anapaishwa, wanapaa ndege. Wakishapanda ndege, wakishafika kule ambako amefika, huyu msichana ndo anaenda, ama huyu mama ambaye ni Nigeria anaenda anachukua kutoka pale airport na wanapeleka kwa accommodation ama wanapeleka kwa room ambayo yeye amekodisha, anaenda anawatia pale ndani na wanaambia msitoke mpaka nije tafadhalini, na anaenda zake. So once akienda zake, wale wasichana pale ndani wanapewa communication kupitia maneno. Kuna mtu anakuja ambiwa tu hapa ni hivi na hivi na hivi. Hawana simu, hawaruhusiwi kupewa simu, hawapewi any other communication ambao wanaweza wakapiga polisi ama wakapiga kwao. Watafungiwa pale ndani kwa muda, kwa sababu huyu mama anawatafutia sasa kazi zile ambazo amewaajiri. Sasa unapata hao wasichana wameenda pale kwa sababu ya kazi ya salonist, lakini mwisho wa siku wanaenda wanajipata wako pale kwa sababu ya prostitution, yani kwa sababu ya kujiuza mili yao. Sasa ujue zile picha zao atakuwa anapigwa picha hivi, akienda tafuta mteja, anachukuliwa anapelekwa kwa mteja, kazi yake ni kuenda fanya nini? Kupiana kipochi manyoya kule. I'm sorry, nimefikiri nitumie hiyo ili isionekane matusi sana, sijui nitatumia njia gani. Mnahitaji kipochi manyoya sijui nini hivyo, yani kwenda pia na mwili wake utumike, na ule mwili wake ukishatumika kule, ile pesa ambayo inalipwa kwa sababu ile service hapewi yeye cash, anapewa yule Mnigeria.
So kama ni pesa tuseme like let's assume ni 100, amepewa 100, ile 100 inaenda kwa yule Nigeria ambaye ametafuta hiyo deal ama ambaye amemleta ama ambaye amepiga hiyo deal ili yeye kalale na yeye, alafu msichana anapewa labda 40% of that amount, of which labda anapewa 40 shilling, 40 real that is, ama 40 anapewa huyu msichana, ile 60 inaenda kwa nani? Kwa yule Mnigeria. Kwa sababu gani? Mnigeria anachukua nyingi, anakwambia anakulipia nyumba, so utaendelea kukaa naye pale vile mpaka hakikishe ya kwamba amesort out zile shida zake ama amesort out pesa yake ambayo alikulipia visa na air ticket imerudi, ndo akuachilie. Mwisho wa siku, maskini wewe, kumbe kule Kenya umelipa pesa zako commission almost 150,000 ili uweze kusafiri kwenda Abu Dhabi ukatafute kazi ama kwenda kwa kazi, na wakati umeambiwa kabisa Abu Dhabi kazi ni nzuri na utalipwa mshahara wa so and so and so, wewe utakubali ukijua ni mahali kuzuri, kumbe uaenda kwenye kisima kule, uende kile ambacho tunapatana nacho hautaki kujua. So mtu, nimeona hii story imeenea na hii kitu inaenea na hii kitu inafanyika. Kama saa hii tunavyoongea, kuna msichana ambaye ako na 20 years ambaye yuko Abu Dhabi amejitokeza na kusema kwamba mwili wake unatumika almost 8 10 times a day, kwa siku, akipata watu wachache ambao wanamtumia ni watu wanane, lakini sana sana ni 10 kuendelea, wanampiga hivi, niambie, wanamtumia na anazungusha huku na huku na huku, na ni mrembo kabisa ukiangalia, a very beautiful lady, a young girl, lakini anatumika na si anatumika na Waarabu, Waafrika wenzake. Waafrika wenzake wanalipa pesa, anakuja anamtumia, analipa pesa, anakuja anamtumia. Wengine wanafika kule wanaambia tutakupa extra, kwa hivyo nitakutumia sim B, sim 2, sijui sim B, nataka kutumia sim 2 lakini nitakulipa extra. Inabidi msichana maskini akubali ili apewe ile extra feature, kwa sababu mambo usipokubali pesa yako hii ambayo nako nayo, hii pesa itaenda kwa yule mwajiri wako, kwa yule ambaye amekuleta hapa. Msichana anakubali, na yule kijana ama yule mtu ambaye amemchukua pale, ujue hawezi akampeana nje, atakaa naye pale mpaka yule Mnigeria aje amchukue pale ambapo yuko. Kikweli yahuzunisha, na agent wetu sana sana tutawalaumu, na pia sisi wenyewe tujilaumu. Kwa sababu gani? Nitashauri hivi jambo moja, kama umeajiriwa ama kama umeambiwa unaenda kazini, either hiyo ni Qatar, hiyo ni Saudia, hiyo ni nchi yoyote ya uzunguni, ni Turkey, sijui ni Canada, sijui nchi yoyote ile ambayo utakuwa umeambiwa uende ukafanye kazi, get to know the real work ambayo unaenda kupitia ile visa yako ambayo utapewa, na kama ni kupitia what we call tourist visa ambayo unajua wazi kabisa agent amekuhakikishia hii tourist visa ambayo unaenda nayo ama unasafiri nayo, utaenda tengezewa working visa upate kazi. Jua yule mtu ambaye unaenda kwake, kama itawezekana, get the communication that person, ongeeni kwa simu, nakuja siku fulani siku fulani, wewe utakuja nipokea, ya mimi ndo nakuja kupokea, na ni kazi gani nitakuja fanya, akuelezee ni kazi hii na hii na hii utakuja fanya, na nitachukua muda gani mpaka nianze hiyo kazi, nitalipwa mshahara gani, na endapo kazi itafeli, kitu gani ambacho kitatokea, accommodation yangu, uzima wangu vipi, nitaweza kurudi in case of any emergency. Hizo ni maswala ambazo unafaa uulize before uamue kupanda ile ndege kwenda, kama uko na visiting visa. Na kama ni kazi tu ya kwamba umeitwa na uko na working visa tayari, pia ni muhimu ujue ni kazi gani unaenda, ni mshahara gani unalipwa. Ni vizuri. Watu wangapi ambao wanakuja Qatar hapo wakiambiwa kwamba wanakuja hapa kwa kazi tofauti, wakishafika hapo wanafanya kazi tofauti ingine kabisa na ile ambayo walikuwa wamelipia. We have a lot of cases like that. Mtu anakuja hapa kama cleaner, akishafika hapa anapigwa kazi ya house to house. Mtu anakuja hapa kama security, akifika hapa anapigwa kazi ya house girl. Hizo ni story ambazo tumeziona ziko zinaenea. So ni ujanja wako wewe mwenyewe ujue ni kitu gani ambacho kinakufanya unasafiri kule. Usikuwe na ile tamaa tu ya kwamba umeambiwa safari, ushike njia ya safari upande ndege uende. Utambua safari kwa wakati mwingine ni safari ambayo hautarudi kabisa, ni safari ujue ni safari kabisa kabisa. So let's be very careful na zile safari ambazo tunakuwa promised. Let's be very very careful. That's what I can say.